Karibu kwenye uchambuzi wetu. Unajua, wafanyabiashara makini hawanunui mashine 10, wananunua mashine moja tu inayofanya kazi 10. Leo tunafumbua siri ya kiuchumi ya Power Tiller, chombo kimoja kinachobeba thamani ya shamba zima.
Fikiria hili swali: kwa nini upoteze mamilioni kununua vifaa tofauti vya kazi moja moja? Huu ni wakati wa kubadili fikra ili kulinda mtaji wako na kuongeza faida.
Kilimo cha zamani cha kutegemea mikono, kinachosha na kugharimu pesa nyingi za vibarua. Power Tiller inakata hizo gharama zote na kurudisha faida yako haraka sana. Siri kubwa hapa ni teknolojia inayoitwa PTO shaft. Huu ni mfumo unaosafirisha nguvu kutoka kwenye injini kwenda kwenye zana nyingine. Kwa kifupi, chombo hiki sio cha kulima tu.
Kupitia hiyo PTO shaft unaunganisha attachments mbalimbali kiurahisi kabisa. Ndani ya dakika chache tu unabadili matumizi ya mashine kulingana na mahitaji ya shamba.
Tuanze na nguzo ya kwanza, kuandaa shamba kwa ajili ya mazao makubwa kama vile mahindi na mpunga. Mashine hii inavunja ardhi ngumu kwa urahisi mno. Inatengeneza mazingira bora ya kupanda na kukuondolea ile adha ya kukodi matrekta makubwa kwa mamilioni ya pesa.
Basi twende nguzo ya pili, mfumo wa umwagiliaji. Kazi ya hii mashine haishii kwenye kupanda tu.
Kwa kufunga water pump attachment, hii power tiller inageuka kuwa pampu ya maji. Mazao yako yatastawi vizuri kabisa hata katikati ya kiangazi kikali.
Nguzo ya tatu, ubebaji wa mizigo mizito. Hapa tunazungumzia usafirishaji.
Yaani, geuza mashine yako kuwa lori dogo. Inavuta tela la kuanzia tani nusu mpaka 5 za mavuno moja kwa moja kutoka shambani mpaka ghalani.
Nguzo ya nne na ya mwisho ni upaliliaji makini wa mazao baada ya kupanda. Inapita kiulaini sana katikati ya mistari kung'oa magugu. Hii inalinda mazao na kuokoa milioni ya pesa ambayo ungelipa vibarua.
Ukinunua hii mashine, ukweli ni kwamba haikai store. Inafanya kazi mwaka mzima kuanzia Januari mpaka Desemba, ikikupa thamani halisi.
Sasa tuangalie namba. Hapa ndipo fuel efficiency inapoonekana wazi wazi. Kwanza, fikiria spidi yake. Inachukua masaa 2 tu kuandaa hekta nzima ya ardhi.
Pili, na hili ndilo la msingi, hekta hiyo nzima inatumia lita 2 tu za mafuta. Matumizi ni madogo sana.
Hii fuel efficiency inafanya uwekezaji huu ujilipie wenyewe kwa haraka na kukupa faida ndani ya msimu mmoja tu wa kilimo.
Unataka mashine inayojilipia yenyewe ndani ya msimu mmoja? Kilimo Biashara Africa Limited ndio washauri wako wakuu. Tupigie namba 0763 071007 tukuelekeze mashine yenye vifaa vyote unavyohitaji.